Songea TV.
Mkoa umefanya vizuri katika stakabadhi ghalani ni Ruvuma, ikiongozwa na wilaya ya Namtumbo. Kwa nini? Mwaka jana tumepata zaidi ya shilingi bilioni 24 kwenye ufuta tu, zaidi ya bilioni 24 kwenye ufuta tu. Na ndani ya wilaya ya Namtumbo kuna vijiji vimepata zaidi ya shilingi bilioni 1. Kijijini tu bilioni, sio hizi milioni 10, bilioni ndani ya wilaya hii kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kuuza ufuta, soya na mbaazi. Mnakumbuka mwaka juzi bei ya mbaazi ilikuwa ndogo sana, tuliuza mbaazi kilo shilingi 100. Ufuta tuliuza mpaka shilingi 4,110 kwa kilo pale Namtumbo ya ufuta. Tulipata fedha nyingi sana. Mwaka huu tumeanza na shilingi 2,380 ya ufuta. Sasa hivi bei imeshuka mpaka shilingi 1,700. Ni kwa nini bei hii imeshuka? Ni kwa sababu dunia ilikumbwa na tatizo la ugonjwa wa corona. Ni hicho tu, hakuna sababu nyingine. Wanunuzi wengi hatujawapata. Tulikuwa kwenye mnada tunapata wanunuzi hata 20. Safari hii tunapata wanunuzi watatu, tukipata sana wanunuzi watano. Sasa hii imeathiri bei ya mazao yetu, ufuta, soya na mbaazi. Tangu tumeanza mnada wa ufuta tumekwisha pata zaidi ya shilingi bilioni 19. Bilioni 19 zimekwenda kwa wakulima tangu tumeanza msimu huu. Tunajua hatutofikia zaidi kwa sababu mwaka jana tulifanya vizuri sana, lakini mwaka huu bei kidogo imekuwa ni tatizo.